Mzee wa kurukia rukia. Unajua mtu akiitwa dalali, unajua mzee akiitwa dalali anapata
We ruka nalo tu.
Kimo, kimo.
mambo anaongea huyu.
We ruka nalo, kimo kinaruhusu.
Yaani mimi naongeaga mpaka kuna siku mke wangu akaniambia, yaani wewe mwanaume ungemwoa dada Eliza labda mngeendana kidogo, mimi umeweza.
Eh.
Ila wifi na wewe. Kwani wifi umeona labda na kitu gani ndafika mbali?
Wote mnaongea.
Akasema dada Eliza anaongea na wewe Jerome ukiongea hivi na dada Eliza ndio kwenyewe.
Sasa hapo inakuwaje? Moto.
Sasa hapo sasa familia inakuwaje?
Sasa wifi kwa nini
Kwanza Eliza umemwona kimo chake, lakini na wewe ulivyo.
ndio nikasema kimo kinaruhusu.
Eliza wewe kwanza Eliza mama yako mzazi, lazima umheshimu.
Kama Eliza mnaendana? Sawa. Sawa.
Kwa mimi niseme dada Eliza.
Unajua kwa nini Jerome ananipenda? Mama yake mzazi anaitwa Eliza.
Ndio, mimi Eliza.
Ndio maana amenizoea sana, ananitaga mama.
Kwa
Kwani nyie mliwaza nini?
Wacha wewe.
Au labda mimi na Jerome tunaendana hivi?
Sorry, kumbe mama mfupi, mtoto mfupi.
Sasa
Sawa. Kumbe hivyo.
Yani dada Eliza, timu moja moja kwa moja ya AFM na wapongezeni.
Ndio.
Asante.
Jambo ambalo mliliwaza la kuweza kuwasapoti wahitaji, hata kwenye maandiko matakatifu yamesema hivyo, tuwajali wajane, mayatima na wasiojiweza.
Ndio. Ndio.
Kabisa.
Kabisa.
Mimi niliposikia tu redioni kwamba lazima tuwasapoti watu wa Bwigili, watoto wetu, wazaliwa wetu sisi, nimejisikia faraja sana.
Ndio. Kabisa.
Maana pia ni unajua pia ni wahitaji watarajiwa, huwezi kujua kuna kesho na
Yes.
Kuna kesho na kesho kutwa.
kesho kuna dada Eliza, dada Amina. Kwa hiyo nimeliwaza mbali na nimeona mbali katika redio zote nayo bamba ni AFM 92.
9.
Asante.
Yaani kabisa. Kwa hiyo nimeona jambo la maana sana, nikasema kwani AFM ni magereza?
Hapana.
Kwani nitaki redio ya kwake?
Wala sio ya kwake.
Mimi naenda navamia.
Wewe tu nenda njoo.
We vamia.
Nilienda getini kagonga, na akasema unaingia, nikamwambia naingia AFM.
Kwani usalama sio usalama.
Kuna shida gani?
Sasa.
Kwa hiyo niseme nimewapongeza sana.
Amina.
Lakini kabla hujanihoji jambo, dada Amina niangalia mara mbili mbili animalize.
Amina sema roho yako ipone.
Mimi ndo kijana wakati Amina wewe leo umepona.
Ana miaka
Dada Amina leo
Eh?
18 tu Jerome Dalali.
umepona.
Nimepona.
Yaani ukisema hiyo madalali ndo mimi.
Kabisa, nimepona.
Yaani leo umepona. Bwana dada Eliza, najua utasema nijitambulishe. Unaweza kawa dao kwa nasikiliza, ndio.
Ndio. Kwa faida ya msikilizaji na ajue hasa kusudio lako lililokufanya uje.
Nije kwanza.
Yaani umeamka ukasema leo mguu wangu
Lazima nifike
Naacha kila kitu.
AFM.
AFM bila kulazimishwa nikiwa na akili timamu. Mimi kwa jina maarufu ninaitwa Jerome, lakini mzazi wangu ile nizaa anaitwa Mzee Patrick.
Kabisa. Ndio.
Baba yake Mzee Patrick anaitwa Maunga.
Okay.
Hayo ndio majina kamili.
Jerome Maunga.
Jerome Patrick Maunga.
Maunga. Asante.
Ni mzaliwa wa Segala.
Anapohitaji yeye sasa.
Lakini jina la kazi, kazi na dawa.
Segala hii.
No, Segala wilaya ya Chamwino ndani dada Eliza.
Nilijua Segala hiyo.
Hasa kuna jina la kazi.
Ndio.
Hilo ndio jina maarufu ukishuka tu Dodoma mjini barabara ya 9. Ukasema Jerome Dalali. Hata mtu wa usalama ashindwe kunikamata.
Unakamatwa mapema tu.
Kwa jina maarufu ni Jerome Dalali Veyura.
Dalali. Asante.
Na kwa nini nasema dalali? Unajua wengi wao wanasema ukisikia tu dalali, wengi wanaona kama mtu mbaya. Dalali mtu mmoja mzuri sana.
Ndio.
Dada Eliza, dalali mheshimu. Na timu nzima AFM dalali waheshimuni sana.
Tunawaheshimu sana.
Si ndio mwanangu
Wadau
Ni watu
hapa?
wetu.
connection, yani kuna wakati dalali anaweza kufanya jambo la ajabu ambalo huwezi amini. Kwa hiyo mimi ni dalali. Sio dalali wa kupepesa pepesa, ni automatic. Dalali ambaye ni OG.
Dalali mwenyewe mwenyewe.
Ni OG.
Ubabaishi, una ubabaifu.
Mimi sinaga ubabaifu. Sasa nibabaishe nini?
Ni kweli. Ni kweli, huna ubabaifu ndugu yetu.
Na ulisema niseme kwa nini?
Kilichokuleta leo tumeshangaa, tunapokea ujumbe Amka Tofauti, tunakuja kazi na dawa.
Si na sinyi peke yangu.
Ndio.
Unakuja na mtu.
Na kazi na dawa
Nakuja na mtu mfupi.
Ila Ndaki anapenda chaos.
kweli, ndio maana sema leo.
Nakujaje peke yangu mimi? Na wakati na watu mjini.
Sasa.
Kwanza hivi ninavyokuambia kuna wadau wananisikiliza kina Anderson mwana wa Chilingo, kura 5 weka 5. Na baadhi ya wadau wengi nimewakilisha wadau wote kwamba sibagui, sichagui, atakayenizika
Ndio. Sawa. Wengi.
Humjui.
Humjui.
simjui. Ndaki amenifurahisha sana.
Ndio.
Akina Uncle BK, akina dada Eliza, dada Amina.
Ndio.
Yaani ninyi wadau hapa naongea niko na timu nzima ya watangazaji.
Yo, kabisa.
Yaani hapa mzee na relax niko ndani ya AFM.
Uko sehemu salama, uko nyumbani.
We feel free.
Kazi na
Doze
Watakoma Veyura.
dawa, yani leo ni kazi na dawa.
doze.
Tukizungumzia dawa, unajua dada Eliza dawa inatibu.
Ndio.
Dawa inafanyaje?
Inatibu.
Inatibu.
Unaposema dawa sio dawa. Dawa mtu anagua kichwa anameza dawa. Kwa hiyo AFM ni dawa kwa wadau.
Sawa.
Na mimi nikajisikia hapana, nilipotusikia kwamba mimi Jerome AFM iwaza jambo la msingi la kwenda kusapoti watoto wale wa Ubwigili nako kujua mimi, nikasema hapana.
Ambapo ushawahi kufika, uhalisia unaujua.
Nishawahi kufika, uhalisia ninaojua kwa ukaribu zaidi.
Ndio.
Lakini haitoshi, wewe ni binadamu kama sisi. Inafikia wakati tunafanya mambo ya ajabu mitaani, kwenye harusi, kwenye mipira na mambo kadha wa kadha. Je, tunawajali wale?
Sababu hata maandiko matakatifu yamesema, unajua watangazaji, kwamba tuwasaidie wajane, mayatima na wasiojiweza.
Yeah.
Na usijiweza.
Tunafanya hivyo. Kwa mimi kutokana na imani yangu mimi sasa ya Kikristo sasa, nilipotusikia nikasema hapana. Lazima nifike AFM. Nifanye lolote nalo uwezekana kwa niaba ya wadau wote. Sije kasikia kwenye salamu. Lakini kingine niwachekeshe nisiwachekeshe.
Ndio. Atuchekeshe, sisi tunapenda kucheka sana.
Weka maneno, weka maneno.
Niliposikia namba zako dada Eliza kwamba kwa mambo yote muone dada Eliza kwa namba hizo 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 hizo.
Jamani.
Nikasema Eliza huyu kama ukimtumia message asubuhi, sio kutumia message asubuhi.
Au umetuma
Nikasema lazima nifanyaje? Nifike.
nifike.
Niliposikia Amina nikasema kazi na dawa leo lazima tutibu.
Nifike.
Sasa mimi tiba yenu hii nimeifurahia na mimi leo nimepona kiujumla.
Sawa. Tunashukuru sana.
Kama na msongo wa mawazo na kila kitu ukiwaza umeishi.
Umeisha. Tumekata mrija wa msongo wa mawazo.
Kabisa.
Leta maneno dada Eliza, tuende na story nzuri sana.
Wanaosema sina watu, mimi watu ninao, na Eliza umekuwa ukinisema sana.
Nimefurahi.
Mimi watu mjini ninao. Mimi pale
Sikia. Nimesema Ndaki anapenda chaos. Sasa nakupa uhuru baba, jimwage, nimekukubali.
Jimwa.
Una watu kama Mzee Mpili.
Mimi watu ninao. Huyu ni mmoja kwenye wengi.
Kwenye wengi, okay?
Kwenye wengi huyu ni mmoja, wakamtuma na wakamtuma bwana wewe nenda katuwakilishe.
Na kwenye wengi kuna mengi.
Asubuhi nikiwasha fedha hapa naambia wazee, leo ni leo, amkeni, leo ni leo.
Leo ni leo. Hadi kieleweke.
Mpaka kieleweke, mnaachaje, unaanzaje kupata kukaa unatumia pesa ovyo kwenye mchango wa harusi unatoa laki na hiyo ni single tu, umeambiwa uchange
Hela nyingi.
Ndio.
70,000, wewe single unapeleka laki na 50.
Unatoa.
Alafu kuna watu kule ni wahitaji, nikaona hapana. Hebu tuje sasa. Huyu nikasema wewe ni mfano.
Njoo.
Wewe usipokuja na kucharaza viboko sababu ni mtoto wangu huyu.
Umeona sasa?
Najua.
Hapa jamani.
Ni mtoto wangu kabisa. Miaka 18 tu. Kaambia Jerome nakuomba hapa hata asubuhi uje.
Uje.
Kwa hiyo wapo wengi, na mimi niseme nashukuru kwanza kwa nafasi hii ya kipekee. Kwa sababu ukizungumzia moja kati ya kipindi kinachosolve pia matatizo ya watu ni Kazi na Dawa.
Ndio.
Yes,
Kazi na Dawa,
Kabisa.
kabisa.
nakumbuka wiki moja mlisolve tatizo la mtoto ambaye alikuwa na sickle cell hapa. Kwa kweli tuli mpaka nyinyi wenyewe pia mlishangaa. Ilikuwa ni kwa muda mfupi, lakini tulifanya kitu
Jambo kubwa zaidi
Jambo kubwa sana.
kikubwa sisi kama Watanzania.
kabisa kabisa.
Kwa hiyo hata hili mimi najua hatuwezi kushindwa. Yaani tunashindwaje kwanza?
Hatuwezi.
Na hatuwezi kushindwa
Hatujawahi.
Hatujawahi kushindwa, tuna kazi hiyo ndogo ya kufanya.
Yaani AFM hatujawahi kushindwa.
Kabisa.
Sasa mimi nizungumze na kijana ambaye anahofia labda na buku tu, yani hii 1000 mkononi taipeleka 1000, 1000 tunaipokea. Kuna wakati mwingine ukiona 1000 sababu ndio hicho nataka kusema
Tununulie sabuni 1000.
1000.
Unajua sisi hela Ndaki hatupokei, ila vitu.
Ila vitu.
kanunue vitu
Daftari moja si 1000.
Kanunue.
hata
Kanunue daftari tuletee.
Au hata peni ngapi, hata 5.
Peni 5
Ndio. Na
Peni moja 200.
tuletee. Sisi hela
na
dada Eliza, Amina na Ndaki, naomba niseme jambo.
tuletee vitu.
Hivi ninavyoongea kuna dada mmoja maarufu pale Veyula anaitwa King Kaka, Mama King Kaka.
Kaka
Kaka, jina hatari.
Ni mpenzi wa redio AFM kuliko maelezo.
Ndio.
Na niwaombe, yani huu utaratibu ungeufanya, unajua shilingi 1000 unayoisema Dada Eliza ni hela ndogo sana.
Ni kweli.
Yaani ingewezekana kwa njia yoyote ile mkatumia hata kwa utaratibu mwingine unaowezekana. Mkafikia hata pale Veyula nakoishi mimi. Mkasema lengo lenu ni kusapoti wale watoto wa Bwigili. Na wapia kwa jina la Mwenyezi Mungu msingetoka na buku mbili wala tatu. Zaidi ya hilo, mkafika kwenye uongozi wa mtaa, mkajitambulisha, lengo letu ni kuhitaji vitu. Sifanyi vitu.
Si hatuhitaji hela, tunahitaji vitu.
Njooni na gari kirukuu tujaze pale.
Si hatuhitaji hela.
Yaani njooni na gari kirukuu mnifuate mimi tujaze pale, mimi na wadau ambao wana uwezo wa kusaidia hao watoto.
Ndio.
Na siku hizi maisha yetu dada Eliza yalivyo tena, sio miaka ya 70 wala 60, ni shortcut.
Ndio.
Kwa hiyo dada anayemtaja saa hizi na wengine wengi ambao wananifahamu wamefurahishwa na kusikia AFM kwamba mtaratibu huo, kazi na dawa ni dawa kweli.
Kweli kweli.
Kweli.
Tunapotaka kutibu jamani, lazima tujitibu sisi wenyewe kwanza, halafu tuwatibie watu Unaona dada Amina?
Wenyewe kwanza. Wengine.
Unaanza kutoa kijiti kwenye jicho lako.
Kwa sababu tuna vitu vitu vingi.
Yeah.
Hivi Jerome nawaza watoto, nawaza vitu vingine, lakini 1000 ni kitu gani?
Sasa kuna ukiangalia 1000 1000 Liza ni ukiangalia yenyewe ni ndogo, lakini ukinunua sabuni tayari ina thamani.
Buku
Tayari na thamani.
Ina thamani.
Inakuwa na thamani. Kwa hiyo mimi nikwambie kijana ambaye ukifikiria ukaona hela yako ni ndogo, nunua kitu, lete.
lete, ndio.
Na kwa bahati nzuri AFM tuna utaratibu mzuri sana. Hata kama ukifika hapa ni jioni sana. Kwa sababu jamani, mimi nimeleta kitu changu hapa kwa ajili ya kupeleka kwa charity, tunapokea.
Unapokelewa
Lakini pia nizungumze kwa na Mtanzania ambaye huenda sasa hivi anatusikiliza kupitia Tunein application, anatusikiliza
Kazi na dawa, ndio.
kabisa.
kupitia website yetu. Usijali, upo Tabora, upo Dar es Salaam, upo Mwanza. Unajua hapa nafikaje? Pia tutitoa namba ile, fanya hivyo. Yaani na mimi nazungumza na watu wa Amka Tofauti.
Kabisa.
Msiniangushe.
Tuna muda mchache sana umebaki, nimekuja na Jerome Dalali, lakini kesho naomba Nyomi liwe sasa ni
Sasa bosi wa Amka amekuja kupiga jembe.
Na mimi nasema dada Eliza
yani mimi naambia kesho naomba.
Tugongelee msumari.
mimi nasema dada Eliza, niko tayari mimi kuchukua hata usafiri kwa ajili yako na kwenda vile ukituma kabisa na AFM kwamba nakuja Veyula kwa lengo la kusanya chochote.
Kabisa.
Mwenye peni, mwenye sabuni, mwenye daftari, mwenye nini, lengo tuwawezeshe wale watoto.
Mwenye daftari. Bas.
Sasa kwa nini Eliza peke yake?
Wewe
Yaani kabisa, hata kama ikiwa nataka na dada Amina.
Sasa kwa nini useme Eliza peke yake aje mwenyewe?
basi mama yake mzazi.
Sasa wewe una shida. Dada Eliza, mimi tatizo la huyu nikimpeleka Veyula, mimi ninamjua.
Hawezi kurudi huyu kipindi atahosti nani?
Hawezi kurudi kwa sababu yeye yani tabia yake bwana Naki.
Sisi Jerome tutamalizana.
Naam. Yes.
Baada ya hapa tutadiskasi vizuri. Tunajua kule wadau wanatusikiliza, wale uliowaaga.
Namna ya kufanya. Tena sana, tena kuliko maelezo.
Sisi tutakuja.
Ndio.
Tutakuja kubeba hivyo vitu. Lakini sasa leo muda huu tunaomba wewe na Ndaki mtupe ujumbe wenu ili mtutoe hofu.
Ndio.
Mantar hofu.
Mashallah, mashallah. Kwanza
Mashallah,
Semeni neno roho zetu zipone.
okay, maneno anaanza namna hii.
Sema neno kwanza Ndaki.
Mwanangu atajisemea. Tulivyozungumza tulijua kule kuna wanafunzi na nilikuwa na mzigo hapo nitangulia huko ndani.
Kabisa.
Tumepata kalamu boxi 2.
Oyo, asante.
Lakini ngoja tuzie.
Safi kabisa mwanangu, safi kabisa.
Tulipata
Ndaki huyo William, Ya moyoni.
Tunajisemea moyoni sisi wenyewe, ya moyoni.
tulipata hizi kalamu boxi 2 hapa.
Yes.
Tukaona zinatutosha.
Ndio.
Bwana wewe.
Tukapata mafuta ya kupaka.
Ndio.
Haya pia yanatosha.
Wow.
Asante sana.
Safi kabisa.
Kwa kuwa tulikuwa tunaongea na tunadili na watoto, tukapata pipi pia.
We.
Yaani zikofia hapa naziona safi kabisa ndio.
Asante.
Alafu tukapata hizi dazani 2 za daftari.
Za daftari.
Na hiyo.
Asante. Umeona mambo haya?
Hatari,
Yaani
Kabisa.
mfano.
2000 yako ni nyingi.
Tunakabidhi studio hapa kabisa. Sasa mimi si niseme.
Sema chochote,
Sema
Sema tu.
sema.
Sasa wadau wanisikilize na
Sema,
sema.
watangazaji wanisikilize.
usiogope,
Sema,
Sema Jerome,
sema.
sema, sema, usiogope.
sema, sema, usiogope.
Dada yake ndiye akisema.
Tumemkosea. Tutembee na AKA anayojulikana. Anaitwa Jerome Dalali
Dalali. Dalali.
Dalali.
wa Veyula. Dalali sema, sema, usiogope, sema.
Asema usiogope, sema.
Bana, mimi kutoka moyoni na kutoka na imani yangu nilionayo na tunavyowaswa na viongozi wetu wa dini na padre mmoja fadha wetu pale parokiani, Fadha Katembo, ni mtu aliyefundisha mambo mengi sana ya kutoa.
Ndio. Kabisa. Ndio.
Nimeona kutoka moyoni mimi nadhani kuna vitu nimeshaagiza vinakuja
Ndio.
Naam, vipo njiani.
Sawa.
na vitakuja hapa, yani mpaka nakabidhi tunatoka. Yani kama kazi ndio ambayo unanisikiliza mpaka nakabidhi.
Tuko pamoja. Hiyo inaitwa ulalo ulalo. Tuko pamoja.
Kwanza nimetoa vitu vifuatavyo.
Ndio.
Nimeleta juisi 2
Wow.
Asante.
vinakuja, nimeleta maji katoni 3,
Wow.
Asante.
nimeleta pasheni 3.
Juisi hizo watoto
Asante.
Lakini bado siku kadhaa zinakuja tena
wakafurahi.
Ndio.
ambazo mimi na nyinyi tutaungana kwenda Bwigiri.
Bwigili.
Na mkimsahau Jerome Dalali, Amina upate mume.
Tuwezi kumsahau.
Amina.
Hapo mtani kasema.
Umesikia onyo?
Yaani kutoka moyoni.
Amina, umesikia onyo?
Amina.
Nimeisikia na mimi nasema sitaki kukosa mume, lazima nikutafute.
Na mume leo kuandalia ni soft.
Kwa hiyo make sure.
Soft drink.
Yaani ni so mrefu, ni wakati. Alafu so ana kijitumbo kama Ndaki. Ni mtu kama mimi niko safi.
Kama wewe.
Alafu ni mkaka anayependa sana kuwatengeneza wanawake.
We.
Okay.
Yaani wewe dada Amina jinsi ulivyo.
Ana pempe.
Maokoto yako,
Atatengenezwa.
Yapo pempe
maokoto anayo.
Atatengenezwa.
zipo.
Atatengenezwa. Anapenda kufanya kazi.
Tena huyo. Yaani yeye kuacha kodi mezani, 20,000 jambo la
Asija kajua Amina anafanya kazi yake kazi. Mchango wa meza.
Kawaida.
mchango wa meza 20,000 jambo la kawaida.
Sio shida zake.
Sio shida zake wala sio tabu zako.
Kwa kweli Mr.
Kwa hiyo nimefurahi sana.
Jerome, sisi tunashukuru sana na tunasema kila siku kwamba Mwenyezi Mungu azidi kukubariki na wale ambao wamekusikia na wao waguswe kama wewe ulivyoguswa,
Ndio, ndio. Yes. Ndio. Kwa namna ya pekee. Safi kabisa, ndio.
Kabisa.
kwa sababu wanasema kila mtu amejaliwa moyo wake wa kutoa kutokana na kile ambacho alichonacho kabisa.
Ndio. Alichojaliwa, sawa kabisa.
Unaweza ukawa una 10,000, hiyo hiyo ikawa ni sadaka na ikakuja kukuonyesha maajabu makubwa.
Ndio. Ndio. Tosha kabisa. Ndio, ndio, ndio.
Watu wana historia waliotoa vitu ambavyo walivyofanikiwa.
Sawa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo swala hili ni baraka za wote, sio AFM peke yake, ni wadau wote, kila mtu kwa nafsi yake.
Ndio. Sawa kabisa. Ndio.
Na endapo pale utakuwa umetoa kwa moyo bila kutaka kujionesha kwamba mimi natoa, toa, kaa Kimya kwa muda, Mwenyezi Mungu atakubariki.
Ni kweli. Kwa watu kwamba natoa. Ndio.
Kwa hiyo Jerome, tukushukuru sana AFM Radio.
Sawa kabisa.
Kwa niaba ya uongozi wa AFM Radio tunasema uendelee na moyo wako huo huo,
Ndio. Ndio.
Kwa kweli.
kwa sababu pale umeshaenda unapajua na umeona umeguswa tena, umeamua kujiunga na sisi, basi Mwenyezi Mungu akubariki sana.
Sana. Yani ulipone sawa, ndio. Na mimi niseme siku ya kufunga safari kwenda kule unitaarifu. Ninaongea nikiwa na akili
Timamu, hujanywa
Timamu, wala hujashirikishwa na mtu
Hajashirikishwa na mtu.
wala hajanywa.
sijalazimishwa na mtu wa aina yoyote.
wala kwa hiari.
Hajanywa kitu.
Sasa na mimi naomba nikujibu, tarehe
Sijapigwa viboko. Ndio.
Ukiwa na akili zako
18
Sawa.
timamu.
Jumamosi saa 2 uwepo hapa.
Ndio. Saa 2 asubuhi.
Saa 2 asubuhi Jumamosi uwepo
Natia timu
Yaani uwepo hapa.
hapa.
mapema tena mimi haka.
Usije muda wa Kiswahili.
Saa 2 kamili.
Kumbuka chombo cha redio kinaendeshwa na muda.
Ndio, najua.
Saa 2 hapa.
Kamili. Ndio niko hapa.
Na kuna mdau pia hapa ameuliza kwamba ni lini, kwa hiyo ni tarehe 18. Kama unataka kushirikiana na sisi njoo pamoja na dalali hapa.
Kabisa.
Ndio.
Mtafute Jerome.
Lakini najua kipindi kinaendelea. Mimi nadhani kuna swali nimelisema dada Eliza, na naomba pia unijibu, wadau wanisikilize.
Kipindi kinaendelea. Sawa.
Ninyi utaratibu wa AFM kupitia hili, nilitoa ombi kwenu kwamba ikiwezekana Mungu akiwapa majaliwa, dada Eliza Veyula nakuelewa sana, wala sio wageni kwako.
Vizuri mno. Msalimie Ulema.
Ukaeleza wanakusikiliza, kina mama King Kaka wanakusikiliza. Ukafika Veyula wakasikiliza matangazo hayo unayotangaza redioni kwa kuwatia moyo wale watoto, kuwafariji, kuwasaidia.
Ndio. Kabisa.
Eliza, hutoki bure. Hutoki bure. Niombe timu moja.
Sasa mimi naomba nikujibu ifuatavyo.
Ndio.
Baada ya kuagana na wewe hapa, na mimi nitaenda kuongea na bosi wangu wa vipindi anipe muongozo kwamba nitalinki Kazi na Dawa kutoka Veyula.
Sawa. Ndio. Yes, ndio. Tuna sawa.
Kwa hiyo tutakuja huko. Timu Amka mabodyguard wamejitolea,
Yes. Wapo. Yaani njoni.
Sisi tena mimi nimejitolea.
Yaani wekeni kipindi,
watalisindikiza.
Kwa kweli.
njoni pale timu nzima.
Tutakuja Veyula, tutakuta wadau huko nao, tutakuja pale.
Tuongee na wadau pale tujue. Yaani mimi na uhakika siwezi kuwaangusha wakimuona ndani.
Mimi nafikiri Eliza, ni kwamba kutoa sio kwamba ndio tunavyo vingi, hapana.
Safi kabisa.
Hapana.
Ni kile ulicho na
Hata sisi kuleta hivi sio kwamba eti ndio tuna vitu vingi,
Hapana.
Wala hakuna.
tuna mishahara mizuri, hapana. Lakini ni wewe moyo wako nakwambia nini
Ni moyo.
ndio.
kutoa. Lakini ni waka nazungumza na wanaume nawaambia hatutoki nyumbani kwenda kuhangaika. Tunatoka nyumbani kwenda kutafuta, tumevipata tulivyovipata, toa ka akiba kako kidogo kwenye kale ka
Ndio.
Kabisa.
2000, ukitoa ka 1000 kalete hapa, itakuwa ni jambo zuri.
Ndio. Unakumbuka dada kaka mmoja Anderson mwana wa Chilingo anasemaje? Kula tano
Acha tano.
Acha tano.
weka tano kwa ajili ya watoto.
Kabisa.
Tafsiri yake kwamba tano ipeleke kwa wahitaji, tano achia familia.
Yes.
Ndio
Familia.
Familia.
tafsiri yake. Akina Bako Kushando ni vijana ambao ni wazuri, akina Chidi Mtundu, akina Eliza Rama Fundi. Yaani hao ni wadau ambao kiujumla ukiwataja leo dada Eliza, ukafanya utaratibu timu nzima ikafika Veyula, mimi nakuhakikishia Mungu atawajalia kabisa.
Mimi naomba nimepokea, lakini kuhusiana na charity kama ambavyo umeomba, basi tutakujibu.
Sawa, utaongea na bosi wako. Ndio. Sawa.
Ndaki atakujibu kwamba lini tunakuja ili tuonane nao wadau, tuweze hivyo walivyoviandaa tuweze kuchukua, then tutapanga utaratibu ambao tutautangaza hapa redioni tuweze kujumuika pamoja kwenda kule.
Ndio, ndio. Sawa. Ndio. Sawa. Ndio. Ndio. Sawa kabisa. Akina mama Mrabu, unamsikia mama Mrabu?
Na tuna Mama Mlabu wa Veyula, Mama Chalamanga.
Ndio, sasa wao ni wadau wa mama Chalamanga ndio huyo.
Sasa
Sasa mama Chalamanga huyo ndio mama Kinkaka.
Mama Kinkaka, basi sisi tushamzea Mama Chalamanga.
Ndio huyo mama Chalamanga sasa.
Mama yangu Mama Chalamanga.
Wapo ni watu ambao ni anaoga shida.
Mama Chalamanga.
Hivi unapokusikia pale kwako ukifika ina tune AFM 2, hakuna redio nyingine.
Okay, tunashukuru sana.
Na hapa anakuambia huyo Mrs.
Yaani kabisa.
King Kaka.
Ndio huyo sasa.
Anasema tumefurahia pamoja kwa ugeni, kijana mdogo anatamba sana Veyula.
Ndio.
Nataka mke wake.
Kijana mdogo akili nyingi. Asante. Mama yake nipo hapa.
Nataka mimi mke wake. Ndio mama Chalamanga wewe. Sasa niko na mama yangu hapa dada Eliza na mama Chalamanga. Kwa mimi nimsifu mama. Unajua mama ni mtu anayemwabudu Mungu kweli kwa dhati kutoka moyoni.
Vizuri. Machamanga ashakuja hapa.
Sasa ukimuona ni mama mjasiriamali kindakindaki kama je, sio ndaki huyu.
Machalamanga ashatualika mnadani. Ndio.
Sio ndaki, ni kindaki.
Hii kindaki kabisa.
Yaani kiukweli ukweli. Na hili ninalosema mimi sisemi labda nijifurahishe, ila naupooza moyo wangu na mambo mengi ya
Mengi,
Mengi
kimaisha.
yes.
kabisa.
Kwa hiyo kweli dawa leo nimeipata kwa dada Eliza na dada Amina.
Umeipata.
Lakini mbaya zaidi ni ndaki. Ndaki amenijeruhi.
Jamani Mr. Jerome, sisi tunakushukuru sana na tunaomba tukukaribishe tena, isiwe kwa ajili ya charity tu, iwe hata kwa ajili ya mambo mengine.
Na asante sana, asante sana. Ndio.
Kuna vitu vizuri vinakuja kutoka AFM.
Mengine safi kabisa. Ndio.
Ndaki, tunakushukuru sana
Naam.
Asante sana.
Asante sana, asante sana.
kutuletea mgeni.
Kwanza mimi leo nafurahi kuwa katikati yenu.
Asante sana, mimi niwashukuru sana sana.
Unajua mwanaume ukiwa katikati ya wanawake wenye afya, mambo yanaenda.
Vitu vyote vinaenda.
Kwa hiyo jamani, binafsi nafurahi jamani.
Lakini pia nitaomba nije nikabidhi.
Ila ndaki mnafiki kwa wanawake wenye.
Umeona?
Wenye afya.
Wenye afya.
Ana shida, wewe ana shida.
Malizia sentensi yako baba.
Mimi nilikuwa nasemaje?
Sema tu vibonge.
Nitaomba pia kuja kukabidhi sasa.
Mimi sio vibonge.
Kwa sababu si nimesema kwamba wadau wamesikiliza.
Ndio. Yes.
Nimethibitisha.
Utakabidhi na picha utapigwa, wataona kwenye
Boda boda.
Nitakabidhi hapa hapa
mitandao yetu ya
Kila kitu.
na nitasema kila kitu nimefanyaje, nimeleta.
kijamii umeleta.
Boda boda kashafika, kashaleta.
Kwa nitaleta.